Mtazamaji wa ZinjibarTV, mara tu baada ya kupata uchambuzi wa habari kutoka magazetini, lakini pia kupata uchambuzi wa habari za michezo kutoka kwa mwenzangu Arif Suleiman Nasor. Na kwa sasa tumerejea tena katika kipengele chetu cha kuwa na mgeni. Ni mgeni gani ambaye tupo naye studio? Bila shaka utakuwa na shauku ya kutaka kumfahamu. Niweze kumkaribisha kwanza, awali ndio jambo la busara kumkaribisha katika studio zetu, na atajitambulisha jina lake na cheo chake na wapi anatokea. Salamu alaikum.
Karibu sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Hebu kwa faida ya watazamaji jitambulishe jina lako na cheo chako kiujumla.
Naitwa Usman Mohamed, natokea Mahakama Kuu Vuga kama makarani dhamana katika kitengo cha madai.
Naam, bila shaka mtazamaji hushafahamu nipo naye ni Bwana Othman Mohamed ambaye anatokea Mahakama Kuu Vuga, naye ni karani katika kipengele ama katika kitengo cha madai. Na kwa siku hii ya leo mtazamaji, tutazungumzia hali halisi ya janga la corona lilivyoathiri katika sekta ya uchumi. Ndio mada ambayo ama ndio kipengele ambacho tutakachojadiliana naye kwa pamoja kwa siku hii ya leo. Na hatutogusia katika masuala ya kimahakama kama vile cheo chake alichojitambulisha. Bwana Mohamed, tumeona kwamba dunia imekumbwa na mlipuko wa maradhi ya COVID-19 na tukaona shughuli nyingi za kiuchumi zimeanguka. Kwanza, kwa mtazamo wako, hii hali unaionaje?
Ukweli tukizungumza kitu kama corona kwa ujumla wake, hakuna mtu ambaye haijamgusa. Corona imemgusa kila mtu na imeathiri sehemu kubwa ya dunia kama maradhi yenyewe kiafya, lakini pia imeathiri sehemu kubwa ya dunia kwa uchumi kwa jumla. Maanake unapozungumza corona kwa wakati huu, huwezi kuzungumza corona kama maradhi, maanake unazungumza kama vile ni vita vya dunia ambavyo bahati nzuri mbaya katika vita hii hajulikani adui. Adui wake amejificha, tofauti na vita tulivyozoea kuwa adui pengine nchi fulani baina nchi fulani, lakini hii vita ni iko hatari zaidi. Kwa hiyo corona imetuathiri zaidi kiuchumi.
Wanasema ni mvutano wa kibiashara baina ya mataifa ya China na taifa la Marekani. Ili nalo nalionaje kimtazamo wako na kwa fikra yako?
Kwa mtazamo wangu mimi, tukichukulia kuwa huu ni mvutano wa kibiashara, nahisi kidogo kama tutakuwa tunaenda tunajipotosha kwa upande wangu mimi, kwa sababu hauwezi kusema kuwa huu ni mvutano wa kibiashara wakati tayari tunaelewa kuna kitu maradhi. Sasa tukianza kuweka zana kama hizo, maana kama tunajirejesha nyuma kupambana na huyu adui aliyokuwepo corona, sasa tunatafuta visingizio na kujaribu kama kujipa nafasi. Ni sawa sana kwa mtu na maradhi ya kawaida, ukisha ukimbilie kwa nimerogwa, nimenini, nimenini, bila kutumia kupambana nayo. Kwa hiyo mimi nachukulia swala hili la kusingiziana sijui huu nini, hili tatizo limetengezwa limenini, silipi nafasi zaidi, kwa sababu kwa ujumla kuna maradhi mengi ambayo tunaambiwa yametengezwa, ukimwi umetengezwa, sijui nini umetengezwa, lakini tayari unaathiri. Sasa ni mimi sipi nafasi, mimi nahisi kama tupambane, wanasayansi tuwache wapambane, na kama kuna vitu vingine vimejificha, inawezekana, kwa sababu kwenye dunia hii hakuna kitu ambacho hakiwezekani, lakini hatutakiwi kuwapa nafasi zaidi katika mazingira hayo.
Ndio. Huu mlipuko wa maradhi ya corona umeathiri sana katika sekta ya uchumi, na kwa kipato cha mtu mmoja mmoja nayo imekuwa ni hatari kubwa sana, kwa sababu watu wamezuiliwa katika kukutana, mikusanyiko sio lazima.
Ndio.
Sasa unaiangaliaje Zanzibar ilivyoathirika zaidi katika sekta ya uchumi kufuatia huu mlipuko wa COVID-19?
Labda niseme kwa Zanzibar ni kwa Tanzania, manake kwa upande wa Zanzibar imeathirika zaidi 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 ya nchi nyingine, hata Kenya na nini. Mimi naweza nasubutu kusema hivyo. Kwa nini nasubutu kusema hivyo? Zanzibar ni nchi ya kibiashara, na ili iweze kujiendesha manake lazima kuwe na maingiliano baina ya nchi moja na nchi nyingine. Zanzibar ni nchi ya kitalii. Zanzibar kwa upande wa utalii manake ni inachukua sehemu kubwa ya uendeshaji uchumi wake. Sasa inapotokea jambo kama hili labda la kutokuingia watalii, la kutokutoka watalii, la kutokuingia wageni kwa namna moja ama nyingine, Basi hii inakuwa si yani zaidi ya kuanguka manake. Na Lightan pamoja Lightan kama itaendelea katika mazingira haya, itakapochukua muda mkubwa kidogo tu, basi sijui niseme Zanzibar itakuwa na hali gani. Labda tumzungumze mtu mmoja mmoja. Sasa hivi unaenda markiti sokoni, unakuta samaki bei rahisi mno, ushaona?
Ndio.
Unakuta prawns bei rahisi mno. Maana yake unaweza ukafurahia kwa ni bei rahisi, lakini si rahisi ile ile, ni hali zaidi, kwa sababu yule mvuvi wa vile vitu maana yake anashindwa sasa kutengeza kipato stahiki, na sehemu nyingine wale ambao waajiriwa sijui wa mahoteli na nini wanashindwa kupata sehemu stahiki. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar maanake imeumiza watu wengi zaidi, tofauti na sehemu nyingine ya Tanzania, ambapo sehemu nyingine ya Tanzania inakuwa kuna vyanzo tofauti tofauti vya uchumi, lakini Zanzibar vijana wetu wengi kabisa maanake wanategemea utalii na sio kitu chingine.
Kwa hiyo tukisema kwamba ikiwa soko la biashara ya samaki ambalo lilitolea mfano limeanguka, bila shaka soko la samaki ama bronze ambao kamba hawa tunaona wanauzwa sasa hivi kwa bei ya rahisi sana, nao wanaingizwa katika uchumi wa kiutalii zaidi, ndo wananufaika kuliko wazawa, au kwa mazingira gani unakusudia?
Mm. Mm. Eh. Mm. Ndio. Ninachozungumza kuwa kwanza sizungumzi hivyo, ni mifano tu midogo, lakini hata muuza nazi kaathirika, hata muuza machungwa kaathirika.
Ndio.
Kama uzalishaji tayari ushakuwa mkubwa na so wanunuzi wako wachache, maana yake hiyo ni athari kibiashara, kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni mwanguko kiuchumi, ndicho kitu ambacho nazungumza.
Na unalionaje katika sasa katika sekta ya wafanyakazi nao, ambao mtu ana familia nyumbani, alikuwa anategemea kazini pale pamoja, maana alikuwa na shughuli zake, nayo pia mtu kuanguka, napo vipi watu wameweza kuathirika kwa namna hii?
Ndio maeneo yote yameathirika. Hata tujalie kama mimi ni mfanyakazi wa serikali, lakini pamoja na kuwa na mfanyakazi wa serikali, lakini na jamii iliyonizunguka ambayo ndio kubwa zaidi inategemea maeneo hayo, kwa masoko yafanye vizuri, uchumi uende vizuri, utalii ufanye vizuri, ndio waende. Sasa kama hivi vyote haviko, vimekuwa blocked, watamtegemea nani? Tayari maana yake itabidi hawa watakuwa ni wageni wangu, nataka watakuwa wageni wangu, sihitaji watakuwa wageni wangu. Kwa hiyo maana yake hata mimi mwenyewe maana yake kupitia hili janga nitajikuta kwa moja kwa moja naishi kwa tabu na uchumi kwa upande fulani umeanguka.
Vipi kwa upande wa makusanyo wa kodi za serikali nazo kufuatia hili janga la corona ambalo lilikumba dunia na Zanzibar ni sehemu ya dunia, vipi kwa ukusanyaji wa kodi zake?
Yaani kwa ufupi hapo hapana kodi, itakuwepo kodi, lakini serikali yenyewe ilipaswa kuzuia hata hizi kodi zenyewe kwa upande wa tujalie kama mahoteli, maduka, manini, kama litakiwa kushusha kodi. Kwa hiyo maana kama atafanya kushusha kitu kama hicho hapo, maana yake ni makusanyo ya kodi yatashuka, na kwa namna moja au nyingine automatically yashashuka.
Ndio.
Utakapozuia kwa ndege zisiingie nchini, kwa hiyo tayari mapato na ukusanyaji wa kodi umeshuka kwa kiwango kikubwa, pamoja na kwa serikali inakuwa ina sosi nyingi, lakini hata hivyo maana yake hakuna taifa ambalo pamoja na nchi yetu hii ndogo, lakini hakuna taifa ambalo halijaumia na hili.
Ndio.
Kwa makusanyo ya kodi yako chini, yameanguka. Kwa hiyo kwa ujumla maana yake uchumi umeanguka.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, fahamu ya kwamba tunazungumzia janga la corona lilivyoathiri uchumi na hasa visiwani kwetu Zanzibar. Studioni tupo na Othman Mohamed ambaye ni karani katika Mahakama Kuu ya Zanzibar Vuga, na tunazungumzia katika sekta ya uchumi na corona ilivyoathiri katika sekta hii hasa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Lakini Bwana Othman, nataka tuelewe tena kwa kipato sasa cha mtu mmoja mmoja nacho nalo hili unalizungumziaje?
Ndio.
Lakini pia tunaona kwamba serikali nayo imesharuhusu shughuli za kiuchumi zirudi. Unadhani zitarudi pale pale zilipokuwepo ama ni wakati wa kujipanga tena upya?
Kwa kwanza ni kujibu labda kwa upande wa mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja kama nilivyokwisha kutolea mifano hapo nyuma, kwa labda wakulima, bidhaa zimeshuka, mnunuzi pesa hamna, maanake lazima aende akafanye kazi ili aingize pesa. Yaani labda nikwambie sasa hivi kama utakuwa una gari lako lilokuwa lina matatizo, ukaenda kwa fundi gereji yule, basi hata zile bei zake utaziona zimeshuka kwa sababu ya attention, kwa uchumi umeanguka.
Ndio.
Ushanifahamu? Sasa hii maanake kwa mtu mmoja mmoja maanake ameathirika sana, lakini naomba ni refresh kidogo, kuna ulichanganya masuala hapo, hilo na la nyuma kidogo, la mbele hapo.
Serikali sasa hivi imeshafungua shughuli za kibiashara zirudi, na tunapata ushahidi Rais Magufuli kabla ya kulivunja bunge la Jamhuri siku ya jana alisema kwamba shughuli zote ziendelee kama kawaida, waliokuwa hawajaoana waoane na mambo mengine.
Ndio.
Sasa je, unadhani itarudi katika nafasi yake pale pale ama ni wakati wa
Sawa. Hii kurudi, maana kwa upande wa Zanzibar kurudi pale pale itakuwa ni ngumu, kwa sababu hii ni dunia.
kwa nini?
Zanzibar ni sehemu ya dunia, na kama ni sehemu ya dunia, dunia inategemeana. Ushanifahamu? Lazima wategemee, pengine kama tunazungumza utalii kwa ufupi, ndio sehemu kubwa ya uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo tupokee wageni, turuhusu ndege ziweze kuingia na kutoka, baadaye uchumi utaendelea. Lakini kama sisi tumeruhusu, lakini nchi mataifa ya wenzetu ndo kwanza, manake anakuambia hili suala bado bado bado. Kwa hiyo sidhani kama kuna ndege itakayoweza kutoka Italy au sehemu nyingine ya dunia ikaingia na kutoka, uchumi ukaendelea. Lakini kwa upande wa Tanzania, nikiangalia mimi sasa binafsi, hichi kitendo cha kufunguliwa labda kiko kina nafasi gani yani kwa Tanzania? Mimi niseme kuwa sio hatua mbaya Rais Magufuli kuamua kuwa yafunguliwe, yani labda watu wafungue waendelee na shughuli zao, kwa sababu kila kitu unaangalia vile jinsi gani maanake vinaenda kuathiri, jinsi gani vinaongezeka. Sisi wenyewe mfano tumeona kwa tokea yafunguliwe haya mambo, pamoja na kuwa maradhi yapo, yani hakuna mtu atakayesema hakuna maradhi, maradhi yapo, lakini bado hatujaona lile tishio la kuonyesha kuwa labda imeongezeka kwa kasi, inatisha sana na nini.
Ndio. Ndio.
Bado hatujaona kitu kama hicho hapo. Kinga ina nafasi yake, lakini inaonekana kwa haya maradhi kwa upande wetu sisi kidogo yana unafuu fulani vile, yani yana udhibiti fulani, aidha wa kimaumbile au wa hali ya hewa, aidha siwezi kusema kwa sababu sijaenda deep sana, lakini kipo kitu ambacho kinajaribu kuonyesha kwa ule utishio mkubwa kama ambao wamekabiliana na wamekabiliana wenzetu kama mataifa mengine, basi inaonekana iko tofauti kidogo, inaonekana sijui hali hayo pengine inatusaidia aidha vipi, lakini tunaweza yani swala la kufungua ni kitu sahihi kwa wakati huu.
Pato la mtu nayo pia imekuwa ni shida kulipata. Hebu tukimbizane na muda, maana muda sio rafiki tena na sisi. Pato la mtu nayo imekuwa ni shida, lakini tumeona kwamba juzi katika bajeti iliyosomwa na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar imesaidia kuinua pato la wananchi na hasa kuangalia kupunguzwa kwa ushuru wa kina mama. Nalo nadhani vipi? Kwa sababu kipindi cha corona nacho kimeathiri sana. Nalo je, kupitia hii bajeti ambayo iliyosomwa katika Baraza la Wawakilishi itasaidia kweli kurudisha hadhi ya kina mama katika sekta ya uchumi?
Hapana, hapana. Yani mimi siwezi kusema kwa inaweza ikasaidia kupitia labda maelezo tu ya serikali na nini, wao wanatoa just, inabaki kuwa ni mitazamo, lakini kwa hali halisi ili hilo swala maanake li uchumi wa kina mama ukue, basi tunahitaji kwa haya maradhi yapungue, ndege zifunguke, Yani watalii waingie, mzunguko wa kiuchumi urudi pale pale, hii itasaidia zaidi.
Ndio. Mhm.
Lakini kwa kusema unashusha kodi, unapunguza tu labda kodi fulani na nini ndo nini, kwa sababu kutokana na sasa hivi hali ngumu ya uchumi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hata ukipunguza manake pesa yenyewe manake haipo.
Mhm.
Kwa hiyo labda wafute kwa kipindi hichi, wasubiri.
Mhm. Ikiwa tunazidi kukimbizana na muda, labda hebu ungetuambia, tunaona kwamba kuna mambo yameleta unafuu fulani, ikiwemo suala la kushuka kwa mafuta na wamefika mpaka 1500 sasa hivi. Hatuoni kwamba ni faraja ya maradhi ya corona au ni hasara?
Kaka, hapo hapana nafuu, yaani hapo nafuu haipo kabisa.
Mhm.
Ushanifahamu?
Mm.
Tujalie kwa mwezi una uwezo wa kupata pato la milioni 1 tare, una kipato cha milioni 1 kwa mwezi, lakini mafuta lita shilingi 3,000.
Ndio. Ndio. Mhm.
Sizungumzi manake 2,000 elfu ngapi, ushanifahamu?
Ndio.
Lakini inaenda linaondoka ile pato la milioni 1, tunarudi unakuwa una pato la 200,000. Ushaona?
Ndio.
Mafuta unaambiwa kanunue 1,500.
Ndio.
Hapo umeshusha au umezidisha?
Mambo yamezidi kuwa magumu.
Yani inatakiwa kusema kweli, hata hii muongezeko wa kushuka kwa mafuta hajashuka kwa kiwango kile, kwa sababu hapo naongea kama mwananchi, haijashuka kwa kiwango ambacho duniani mafuta yameshuka.
Ndio. Ndio.
Just wameshusha kama kuangalia tu yameshusha, lakini kwa upande wa Zanzibar kidogo hapo kwa walalamishi kidogo. Ile mafuta yalipaswa kwenda 1,200 900 kwa lita, sio kuzungumza 1,500 kutokana na uchumi ulivyoshuka, mapato ya wananchi yalivyoshuka, basi bado mafuta hayajashuka.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kusema kuwa mafuta yameshuka.
Nikushukuru sana Bwana Othman bwana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kuna mengi sana ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwake Bwana Othman Mohamed. Huyu tulikuwa naye hapa studioni kwa siku hii ya leo, ni karani kutoka Mahakama Kuu Vuga, na tumezungumzia katika sekta ya uchumi na hasa maradhi ya corona yalivyoathiri zaidi visiwani Zanzibar. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, mwenzangu ambaye tulioshirikiana kwa pamoja tokea asubuhi Arif Suleiman Nasor, lakini pia kwa upande wa director wetu Ali Hasira, ndio ambao tuliofanikisha matangazo haya. Sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan. Kumbuka tusisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Tuwatakie kila la kheri na asubuhi njema. Asanteni, wabillahi tawfiq.